Kuanzia saa hii na kufungua. Malaika anagusa hilo tumbo kuanzia saa hii. Kuanzia saa hii. Kuanzia saa hii kwa Yesu Kristo. Karabosaka. Likatarabosa. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Sema asante Yesu. Sema asante Yesu.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Sema asante Roho Mtakatifu.
Asante Roho Mtakatifu.
Sema asante Roho Mtakatifu.
Asante Roho Mtakatifu.
Kuna herufi ya jina naletewa hapa, herufi jina E. Jina E. Lakini naona kitambaa cheupe. Likatalabosa.
Tabiri mwana nabii.
Naona kitambaa kipana kabisa kikubwa cheupe ambacho alikipeleka mahali, ni kama vile alielekezwa hivi, lakini naona kitambaa kinafanywa mambo fulani. Lakini naona herufi E, kitambaa cheupe, sielewi haya mambo. Kitambaa kikubwa tu, size kubwa ya kitambaa. Karabosa katalaba likatalabosa.
Prophesy, man of God. Tabiri mwana nabii.
My God, my Lord Jesus. Huyo mtu akimbia haraka. Rikatalabosa. Twende haraka Mike.
Mtumishi wa Mungu, dada huyu anakiri neno la kinabii.
Ndio.
Kwa jina anaitwa Esther. Anasema alitumwa na mganga wa kienyeji apeleke kitambaa cheupe. Na hicho kitambaa anajifunga kifuani.
Cheupe.
Unabii ni wa kweli kabisa.
Makubwa haya. Wewe ulitumwa na nani?
Mganga.
Unaitwa nani?
Esther.
Esther. Ulitumwa na mganga kupeleka kitambaa cheupe.
Ndio.
Kitambaa.
Ndio.
Alafu ukaambiwa ufunge wapi?
Nikaambiwa nitoe nguo zote nikajifunga.
Ukajifunga kifuani.
Ndio.
Kitambaa cheupe. Jina S, unaitwa
Ndio.
Power of
Esther.
Esther.
prophecy.
Esther E. Kitambaa.
Power.
Wakati naelezea hapa utagundua kwamba kitambaa ambacho nilikuwa nakielezea ni kikubwa tu, kipana.
Power of prophecy.
Yaani sio hata saizi hii. Cha ajabu. Mimi uliniambia habari hii. Tuliwahi kuonana ukanieleza habari ya hii.
Hapana, leo ndo mara yangu ya 5 kuja hapa.
Leo ni mara ya 5. Hata hatujawahi kuonana ukaniambia.
Power.
Peni Yesu makofi.
Power.
Sasa shida ilikuwa nini? Uliambiwa upeleke kwa ajili ya shida gani?
Aliniambia hivi, nilikuwa nimemsindikiza rafiki yangu. Kufika pale akaniambia anaonyeshwa pia mimi nina matatizo, baadaye sitakuja kuzaa. Akaniambia jina langu limefichwa makaburini, nipeleke kitambaa cheupe na kuku mwekundu.
Cheupe na kuku mwekundu.
Ndio.
Sasa na mimi hapa jicho la kinabii linatengua.
Power.
Jicho la kinabii limeshatangulia.
Power of prophecy.
Jicho la kinabii limeshatangulia zaidi ya huyo mganga.
Power.
Kwamba hicho alichokifanya ni wizi, ili aibe maisha yake, aharibu kila kitu. Lakini kuanzia saa hii namfungua. Unajua huwezi kwenda kwa mwizi ukapona akakuacha hivi hivi. Sasa mnaona mambo kama haya. Jina Esther. Unaitwa Jina E, kitambaa cheupe alikipeleka mahali kinafanyiwa mambo.
Esther.
Sasa mambo kama haya, kama watu wanapohudhuria ibada za kinabii kama hizi, ndio ufumbuzi wa matatizo yao unatokea. Inua mikono yako juu, endelea kumwambia Bwana Yesu, niko hapo, usinipite. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Uko tayari nikufungue?
Ndio.
Sasa hivi una shida nini? Unakuwaga na shida gani?
Sina matatizo yoyote.
Ila alikuambia tu kwamba
Sitakuja kuzaa, lakini sasa hivi nina mtoto.
una mtoto. Kuanzia leo hawatamuona tena.
Amen.
Na hicho kitambaa kama walichukua nyota yake. Binti dada huyo ana nyota ya ajabu sana. Ana nyota kubwa tu. Nyota. Kwa jina la Yesu Kristo. Weka mic. Kwa jina la Yesu Kristo. Haya. Tunakufichua wewe mchawi. Wewe jisalimishe haraka. Sema choma.
Ijua.
Tena. Saidie vizuri.
Choma.
Tena.
Choma.
Tena. Saidie.
Choma.
Naomba wewe unaikaa hapa. Ushike mkono. Haya haraka. Kwa Yesu Kristo. Haya, Jisalimishe. We nani? We nani? We kazi yako nini? Emka kwenye kiti chako. Unabii utatembea ukiwa kwenye kiti huko huko.
Napenda.
Unampenda?
Napenda.
Kwa nini kitambaa cheupe unakifanyia nini?
Nimempelekea bibi yangu.
Umempelekea nani?
Bibi yangu.
Ili afanye nini?
Bibi yangu hajazaa. Ni bibi wa kwenye mauko.
Hajazaa. Kwa hiyo unataka hicho unataka kuhamisha uzao wake huyu.
Ndio. Ndio.
Haya, unaonaje tumesha kuona mapema?
Na ndio nilomchanja zile chale kwenye mapaja.
Umemchanja. Haya, tunakulipua na moto. Rusha moto. Sema fire!
Fire!
Tena!
Fire!
Tena!
Fire!
Huyo mchawi kufa!
Kufa!
Sema kufa!
Kufa!
Tunamfungua kwa damu ya Yesu. Hawatamuona tena. Nyota yake ing'ae. Uzao wake tunamficha. Tunaficha uzao wake wasiwaone watoto wake.
Amen.
Hawatawaona hao watoto wake.
Amen.
Simama juu. Sema asante Yesu. Inua sauti, sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Sema kwa sauti, asante Yesu kwa kunifungua.
Asante kwa kuanzia leo uzao wangu hautahamishwa kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo uzao wangu hautahamishwa kwa jina la Yesu. Uzao wangu watakuwa na nyota kubwa katika jina la Yesu.
Uzao wangu utakuwa na nyota kubwa.
Jesus name. Nishike mkono. Baba, tunakomboa kila kitu. Nishike mkono. Kuanzia leo nakomboa kila kitu, maisha yake yote kwa jina la Yesu. Amen. Huyo ni nani? Huyo ndiye mtoto wake.
Ndio.
Haya, naomba unisikilize. Ulikuwa unaongea hapa, unaruka. Unajua ulichokifanya?
Hapana. Hapana.
Hapana. Mpaka umekata jamani nywele zake, amekata zile kule. Umeruka sana hapa mpaka ukakata nywele zile pale. Eti nini kimetokea? Ulikuwa unaongea, ulikuwa unajua ulichokuwa unaongea?
Hapana.
Hapana.
Ndio.
Uko unasema tumechukua kitambaa tumepeleka kwa bibi yake, ili yeye ana shida si watoto na nini, ili apate watu si nini nini, vifanyiwe vitu si vitu gani. Haujaeleza chochote, haujasema chochote. Haujui kabisa umeongea.
Hapana.
Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Nimefunguliwa.
Nimefunguliwa.
Uzao wangu hautafungwa.
Uzao wangu hautafungwa.
Mlete huyo mtoto. Mshike huyo hapo. Pakate mtoto. Likata. Sogea hapo. Baba, namficha mtoto, naficha uzao wake wote kwenye nguvu ya damu Yesu. Hawataona uzao huu. Nyota za watoto wake hawatawaona, hawa wachawi, hawa waganga, kwa jina la Yesu. Elimu yake, maisha yake yote yafichwe katika jina la Yesu Kristo. Uzao wake wote na uficha kwenye nguvu ya damu Yesu. Amen.